Popote pale ulipo, ndugu yangu, kaka yangu, mama yangu, dada yangu, siku ya leo tumekuja kutembelea hapa. Hapa tulipo tupo Marekani kwenye jimbo la Kentucky kwenye mji wa Bowling Green. Na hapa kuna mgeni, kuna familia ambayo imekuja hapa, ni masingo lakini wamewekwa kama vile familia. So siku ya leo sisi kama vile kundi la BG Online TV tumeamua kuja kutembelea hapa, au sio? Na tutapiga mastori na kaka, tutapendelea tumuulize alifikaje hapa Marekani, safari yake ilikuwaje. Sawa, fuatilia mkasa mwanzo hadi mwisho, subiri tumpigie simu. Kwa tunaona msela anashinda kupokea simu, sio? Hapa tunaona kwenye bila kupokea simu hapa imeshindana, au sio? Inabidi tunapoendelea kupiga simu hapa, tunapoendelea kupiga simu inabidi pia tugonge mlangoni, au sio? Labda anaweza akawa mbali na simu, lakini tutakapotumia alama ya kugonga labda anaweza akapata taarifa mapema sana kwamba kuna watu wanamhitaji, au sio? Subiri tugonge mlango. Ya, vipi hali kaka?
Fresh.
Salama?
Salama.
Maisha yanaenda?
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anaenda.
Ah, tumesikia ya kwamba upo hapa Bowling Green.
Ya, ni kweli ni Bowling Green.
So haraka haraka kabla tujasema mengi, tunaona hapa tupo mlangoni hapa.
Ndio.
Tupo mlangoni hapa, so kama ya, nipo mlangoni hapa.
Na mlangoni kwangu?
Ya, nipo mlangoni hapa. Umeshtuka?
Okay.
Umeshtuka kaka?
Ya, nimeshtuka maana simu ya ghafla.
Eh?
Nimeshtuka ndiyo, simu ya ghafla. Si unajua sina taarifa yoyote ile.
Ya, ndo kawaida hapa. Tupo hapa tupo mlangoni kabisa hapa.
Okay, basi poa.
Okay. Ya, kama tulivyokuambia amekubali kupokea simu, so tutaenda kupiga naye mastori mwanzo mwisho. Hapa ndipo utakapojua ukweli wa maisha ya hapa Marekani. Kama wewe bado ni mgeni, unapendelea kujua alikofika mwenzio, alipokelewaje, mapokezi yake alikuwaje, safari yake ilikuwaje, na wewe ambaye unaandaa safari ya kuja hapa nchini Marekani, pia tutakujuza maisha hapa Marekani yakoje, au sio? Hapa Marekani tunapopasikia. Ah, karibu sana kaka.
Asante.
Karibu sana. Inakuwaje? Mambo yanaenda. Mambo yanasemaje?
Ah, sasa umeamua kunishtukiza leo.
Ya, lazima tukushtukize. Mambo yanasemaje lakini?
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli eh? Shika hiyo hapa.
Asante. Ah, okay.
Ya, vaa alafu mengine yaendelee. Sogelea hapa kidogo.
Okay.
Ya. Vipi hali lakini?
Ah, sasa hali iko safi.
Kweli eh?
Mimi hali iko safi kabisa.
Ya, tumeona tukushtukize kwa sababu sio kila taarifa lazima tukwambie.
Hiyo ni kweli.
Ya.
Vipi lakini harakati?
Ah, salama.
Okay.
Pole kwanza na safari.
Ah, tushapoa kawaida.
Kweli eh?
Ah,
Ya, sogea kidogo, sogea kidogo ndugu zetu watuone. Okay, poa.
okay.
Hii hapa ni BG Online TV ambayo tunapatikana hapa kwenye jimbo la Kentucky kwenye mji wa Bowling Green.
Yeah.
So tunakuwa na vipindi tofauti zaidi sana, tunakuwa tunawalenga ndugu zetu ambao wanatokea kwenye Afrika ya Kati na Afrika ya Mashariki pia.
Mm. Ndio.
Unajua pale ndipo panapopatikana Kiswahili.
Mm.
Pale ndo pana chimbuko la Kiswahili. Na kama sijakosea, wewe umetokea kwenye Afrika Mashariki kama sijakosea.
Mhm. Ndio.
Nchi gani pale?
Nimetokea Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Kweli. Yaani wewe bado pwiza, ndo samaki gani wale wa baharini pale Zanzibar?
Ah, huko huko sijawahi kufika.
Kweli haujafika eh?
Ah, sijawahi kula samaki wa huko Zanzibar.
Kweli eh?
Yeah.
Kuna samaki fulani pale wanapigwa chini ili mpike, inabidi mpige chini.
Mm.
Yeah, wanamuita pweza, pweza pale.
Ah, samaki wa pweza.
Yeah, pweza pale, pweza pale.
Okay. Poa.
Usipompiga chini hawivi.
Okay.
Okay? Karibu sana.
Hapa ndo Bowling Green. Vipi kwanza umeshaonaje maisha ya hapa? Haiza hali ya hewa kwanza kabla tujaendelea.
Kwa kweli nisiwe mnafiki, kwa mazingira ambayo nimeikuta hasa katika hii city ya Bowling Green, niseme ni sehemu ambayo imetulia.
Ndio. Imetulia.
Imetulia tofauti na sehemu ambazo kwa uchache nishazitembelea, lakini ni kamji ambako kametulia.
Kweli? Kweli eh?
Hamna vurugu nyingi, mazingira yako safi, hali ya hewa iko safi kabisa.
Sawa sawa. Okay, kaka ungeendelea tu kaa hapo, sisi tupige naye mastori, tujibie ukiwa hapo hapo, au sio kaka?
Haina noma.
Yeah. So swali letu la kwanza, utatuelezeaje kuhusu safari yako? Ilikuwaje mwanzo hadi mwisho kufika hapa? Kwa sababu hauna kituo kingine, hapa ndo kituo chako cha mwisho. Safari yako ilikuwaje kwanza?
Kwa kweli niseme kuhusiana na swala la safari yangu nzima, kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa ambako niliko leo.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli natoa shukrani zangu sana kwa Mwenyezi Mungu, sababu haikuwa jambo rahisi. Yeah, najua kwamba ni watu wengi sana ambao walilia kupata opportunity kama hizi, lakini haikuweza kuwa hivyo kwao.
Okay. Okay. Okay.
Safari yangu siwezi nikasema kwamba ilikuwa na ugumu sana, haikuwa na ugumu sana. Namshukuru Mungu, nilianza safari yangu salama harakati zilipoanza mpaka kuja kumaliza mchakato wa kutoka kule Afrika kuja hapa.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kilienda vizuri kama ilivyokuwa inatakiwa, na nilitembea salama mpaka nilipoweza kufika, nikafika salama.
Okay. Kweli eh?
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hatua hiyo.
Asante sana. Okay, ni kwamba kilio cha walio wengi kutoka kwenye kambi, umesema unatokea kwenye kambi gani? Ya
Natokea kambi ya Nyarugusu,
kambi ya Nyarugusu inapatikana kwenye mkoa wa Kigoma kama sijakosea, wilaya Kasulu.
mkoa wa Kigoma, ndio wilaya ya Kasulu.
Kilio cha walio wengi sana kwenye kambi hiyo ni kwamba kesi zao zinachukua muda mrefu sana ili zije kufika swala la kuja kushughulikiwa na kuweza kupangiwa swala la usafiri. Panachukua takriban muda wa miaka isiyoelezeka. Tukisema miaka isiyoelezeka inawezekana ikawa 10, 7, 6.
Ndio.
Wewe kesi yako ilikuchukua muda wa miaka mingapi?
Kwa kweli naweza nikasema ilikawa ama haikukawa.
Okay.
Kwa nini ilikawa au haikukawa? Kwa sababu nafikiri ni muda mrefu, ni miaka mingi sana ambayo imepita toka nilipoingia kambini, lakini sikuweza kulifanikisha hilo kwa mapema.
Okay. Okay.
Naweza nikasema ni mipango ya Mungu, kwa sababu huwezi ukajua ni kipi ambacho Mwenyezi Mungu kakupangia.
Okay.
Lakini mambo yalipoanza kuiva ilinichukua takriban kama miaka 5 hivi mpaka kuja kufikia hapa.
Okay. Miaka 5.
Ya, ni miaka 5 mpaka kuja kufikia hapa kukamilisha safari. Ni miaka 5 ndio nakumbuka.
Haraka haraka miaka 5, tukienda kwa walimaji, mlimaji atakuwa ameshapanda miogo mara ngapi na kuvuna mara ngapi?
Ya, haraka haraka. Kwa labda kwenye kilimo cha miogo, maana mimi sio mkulima na sina utaalamu wote kuhusiana na kilimo, labda niseme kwa haraka haraka, labda kwa mara 5 kama nitakuwa sijakosea, kama nipo sawa,
Kwenye kilimo cha miogo lakini. Yeah. Yeah. Mara 5. Mara 5. Ina maana kwamba muhogo ili uje kupandwa na uje kuvunwa inachukua mwaka mzima.
maybe
Miaka 5 ina maana kwamba kivuno yaani mvuno mara 5, au sio?
labda.
Hatari sana. So kwa hali ya kuchukua muda mrefu sana unasubiri nini nini, uliwahi kufika kwenye kipindi cha kuweza kujikatia tamaa?
Kwenye kipindi cha kukata tamaa kwangu haikuwahi kutokea, kwa sababu mimi kitu ambacho naamini kama ni changu ni changu tu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilijua ipo siku, kwa sababu sio kwa nguvu zangu, nilijua ipo siku nitakuja nikafika mwisho wa safari yangu.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo haikuwahi kutokea hata siku moja kuweza kukata tamaa.
Na wengine wanachukua nafasi ya kusema kwamba ili uweze kupata nafasi ya kesi yako kuja kushughulikiwa haraka na uweze kuja Marekani, aidha uende nchi yoyote ile, nchi ya tatu ambayo inaitwa. So wengi wanasema ya kwamba siku hizi wanatumia pesa. Wewe kuna pesa zozote ambazo uliweka kama vile uongo?
Labda niseme inawezekana labda ni kwa upande wao iliwahi kutokea hivyo, lakini kwa upande wangu mimi siwezi nikashuhudia au nikasema hicho kitu kwamba labda kuna ongo fulani inakuwa inafanya kazi hapo kuweza kukamilisha mchakato mzima.
Okay.
Kwa sababu mimi kwangu haikuwahi kutokea kitu kama hicho.
Okay.
Yeah, na sikuwahi kufanya kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Na baada ya kufika hapa nchini Marekani, kwanza kabla hujafika hapa nchini Marekani, tunaomba utuambie mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari, ni hatua ngapi ulizipitia, ukiachana na hatua zile za ukimbizi. Hatua za safari ina maana kwamba umeshaiacha kambi, Ulivyofika Kasulu kama mlichukua usafiri gani nini nini hadi kuja kufika hapa Marekani?
Hatua zilizofanyika maana kutoka kambini pale tulichukua gari.
Okay.
Tulichukua gari ikawa imetufikisha Kasulu.
Okay.
Kasulu pale tumemaliza siku 5 Kasulu.
Okay.
Kasulu tumefanya siku 5.
Okay.
Baada ya Kasulu hapo tulichukua ndege ndogo ambayo ilitufikisha mpaka Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Dar es Salaam tulifika siku hiyo, maana ilikuwa ni majira ya jioni. Tulitoka Kasulu asubuhi.
Okay.
Tukawa tumefika Dar es Salaam majira ya jioni. Tulilala usiku huo. Safari yetu ikawa imeanza asubuhi. Ikawa imeanza asubuhi kwenye majira ya saa 6 kuelekea kutoka Dar es Salaam kuelekea Dubai. Dubai pale tulifika, hatukukaa, tulichange ndege moja kwa moja ya kuja moja kwa moja mpaka hapa Amerika. Tulishukia New York City.
Okay.
Na New York City tukachukua ndege nyingine tena ambayo ikaja ikatushusha Nashville, Tennessee hapo.
Okay.
Nashville, Tennessee ndo tulipokelewa na watu ambao ni washirika, ndo walikuja kutufikisha kunako makazi yetu haya hapa.
Kweli eh? Makazi ya Bowling Green.
Yeah.
So haraka haraka, kabla hujapanda ndege hiyo ya kutokea Kasulu, before uliwahi kupanda ndege?
Nisiwe mnafiki, sikuwahi kupanda ndege. Before sikuwahi kupanda ndege.
Hukuwahi kupanda ndege eh?
Sikuwahi kabisa.
Na
Nafikiri ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege.
okay.
Yeah.
Kuna filamu fulani ambayo iliwahi kuvuma ya kwamba hiyo ndiyo ilikuwa mara yake ya kwanza kupanda ndege ya Jumakani.
Makani watu.
Kiupande wako wewe, siku yako ya kwanza kupanda ndege, unaiona ndege hiyo na unaitwa jina lako, aidha jina lako limeweza kuorodheshwa miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kupanda ndege muda huo, mguu wako ulivyoweza kupiga hatua na kuingia kwenye ndege, ulijisikiaje?
Kwangu ilikuwa ni kitu rahisi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Ni mtu ambaye nilizoea kusafiri, kwa hiyo nilichukulia kama ni usafiri kama usafiri mwingine.
Kweli?
Yeah, nilichukulia ni usafiri wa kawaida. Kweli haikuwa hivyo kwangu.
Okay.
Yeah.
Na ilivyochukua ndege hatua ya kuweza kuandaa sasa safari, ikaanza kutembea.
Ndio.
Baada ya hapo ikachukua nafasi ya kutafuta line ili iweze kupaa, na baada ya kupaa ikaingia sasa kwenye line yenyewe. Ni hatua gani hapo kati ndege bado inatembea, ilivyopaa na ilivyoshika line hewani, hatua gani ambayo ulihisi ya kwamba vile Mungu anaenda kuchukua roho yako?
Kiukweli kulikuwa kuna changamoto ndogo kwa sababu kwanza ilikuwa ni ndege ndogo.
Okay.
Ilikuwa ni ndege ndogo na nafikiri kwamba zinakuwa zina usumbufu kwenye kuanza kuitafuta line.
Okay.
Yeah, kwa hiyo muda ambao inapanda kutafuta line, kiukweli kuna hali ambayo ilikuwa inanitokea. Nilikuwa kama mapigo ya moyo yanapanda na kushuka.
Ya hiyo hiyo. Ndio.
Kiukweli hiyo ni hali ambayo ilikuwa nikisikia, yani inavyopanda kutafuta line, kiukweli mapigo ya moyo yalikuwa yanashtuka.
Okay.
Yeah. Nafikiri ndo changamoto ambayo niliipata tu.
Na okay, hiyo ni changamoto ya kwanza.
Changamoto ya kwanza.
Baada ya hapo, kwenye usafiri wa ndege huwa panakuwa na ugawaji wa chakula.
Ndio.
Okay? Chakula cha ndege ulikizoea ambacho kinapatikana mle, yani tuseme huduma ya chakula mle ndani ni huduma ambayo labda ilikuwa geni kwako au palikuwa na chakula ambacho ulikuwa umeshakizoea before?
Okay. Kwa upande wa chakula nafikiri kwamba hakukuwa kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu wale wahudumu wa ndege wanakuuliza ni aina gani ya chakula unachokihitaji.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukawaambia kwa vile ambavyo wenyewe wanakuja na list, wanakuambia kuna chakula fulani na chakula fulani.
Okay.
Kwa hiyo unataja kile ambacho unachokihitaji wanakuletea.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kile ambacho mimi nilikuwa nahitaji nilikuwa nawaambia inapofikia nani wakati wa kupata chakula. Yeah.
Okay. Wahudumu hao wa ndege walikuwa wanaongea lugha gani?
Walikuwa wanaongea Kiingereza.
Kiingereza.
Yeah.
Wewe Kiingereza unakifahamu?
Japokuwa sio sana, ila naweza nikasikia na nikajibu kwa kile ninachokielewa.
Okay. Walipoweza kuuliza nafasi ya kwamba utakula pilipili au wewe ni mtumiaji wa pilipili au sio mtumiaji wa pilipili, uliwajibiaje kwa Kiingereza?
Sikumbuki kama niliwahi kuuliza hilo swali.
Swali gani la Kiingereza uliwahi kuulizwa ambalo unalikumbuka hadi leo hii?
Kwa haraka haraka ni sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu kwa haraka haraka.
Eh?
Sina kumbukumbu.
Hauna kumbukumbu?
Sina kumbukumbu.
Kweli. Chakula gani ambacho unakumbuka ambacho waliweza kukuletea? Chakula cha kwanza kabisa kukuletea.
Chakula cha kwanza walileta kinywaji. Nakumbuka walileta kinywaji.
Kilikuwa kinywaji gani?
Niliomba maji.
Maji.
Yeah.
Na uliomba maji wewe uliwatuma kwa lugha gani?
Walikuwa wanapita.
Okay.
Yeah, walikuwa wanapita nikaomba maji.
Kweli eh?
Niliomba kwa Kiingereza pia.
Asante sana. Hatujauliza kwa nia mbaya. Unajua changamoto ni lazima ziwepo kwenye safari na ndio maana ikaitwa safari.
Ndio.
Sawa? Na baada ya wewe kufika hapa nchini Marekani, ulisema kwamba mji wako wa kwanza, tuseme jimbo lako la kwanza kudema hapa ilikuwa New York City.
New York City.
Sawa? New York City ni mji mojawapo mkubwa sana hapa Marekani. Hauwezi ukataja Marekani na ukaiacha New York City, utakuwa bado unakosea nchi ya Marekani.
Ndio.
Sawa? Na baada ya kufika New York City, ulihisi Marekani yote utaiona kama ulivyoiona New York City?
Hapana.
Kweli?
Sikuhisi hivyo.
Kweli? Haukuhisi hivyo.
Hapana.
Ulihisije wewe?
Kwa sababu ni moja kati ya, niseme ni moja kati ya sehemu ndogo ya mji wa Marekani nilikofikia. Kwa hiyo nilijua kwamba nitatembea sehemu na nitaona sehemu ambazo ziko tofauti na eneo ambalo nimefikia.
Okay.
Kwa hiyo sikuweza kuchukulia kwamba katika hali kwamba Amerika nzima iko katika hali hiyo ambayo niliyoiona kipindi nimefika kwa mara ya kwanza.
Kweli, kweli eh? Sawa. Na baada ya kufika sasa hapa Bowling Green, hapa ndo Bowling Green, na ulienda kuchukuliwa pale, ulisema ulichukuliwa na wafanyakazi wa pale International Center ambao ni ma case manager wako, au sio?
Ndio. Ndio. Yeah, walikuwa ni wafanyakazi, hakuwa case manager.
Walikuwa wafanyakazi kawaida.
Yeah.
Mmoja kati ya wafanyakazi ambao walianza kupokea pale, unamkumbuka mmoja?
Mfanyakazi aliyetupokea airport tulivyoshuka New York alikuwa ni mfanyakazi wa IOM.
Ndio, ni mfanyakazi wa IOM.
Alikuwa ni mfanyakazi wa IOM.
Okay. Na kabla mjafika hapa Marekani, tungerudi nyuma kidogo. Kabla mjafika hapa Marekani, msafara wenu mlitoka watu wangapi kutoka Kasulu hadi kuja kufika Marekani?
Tulikuwa 50 kati ya 53 aidha 54 watu
Okay. Ambao mmetokea kwenye kambi moja.
ambao tulitoka kambini, yeah, kwa siku hiyo kwenye mlolongo wetu sisi, yeah.
Okay. Okay. Na mliweza kuanza kuachana mlivyofika sehemu gani?
Tulianza kuachana tulivyofika Dar es Salaam. Maana kuna waliopita njia ya Dubai ambao ni sisi, ilikuwa ni kundi letu ya Dubai.
Mlivyofika Dar es Salaam. Okay. Dubai hapo.
Tuligawanyika makundi mawili, kuna ambao wakapita njia ya Ethiopia.
Okay.
Yeah.
Kwa masaa machache uliweza kuona airport ya Kasulu, ya Dar es Salaam, ya Dubai, ya New York, ya Nashville, utofauti gani ambao unaweza ukautofautisha tofauti na majina kwanza ya nchi?
Utofauti upo mkubwa sana. Kwanza
Ipi ambayo ilikuwa best sana kuliko zingine?
Dubai.
Dubai?
Japokuwa nilifika usiku lakini Dubai.
Kwa nini useme Dubai na wakati ulifika usiku?
Kulingana na mandhari yalivyokuwepo.
Kweli eh?
Yeah, kulingana na mandhari.
Okay. Ipi ambayo umeiona ni mbaya kuliko zote?
Sijaona mbaya kwa sababu unajua kila kitu kina ukubwa wa viwango kutokana na eneo lake jinsi lilivyo.
Kweli eh?
Yeah, kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ni mbaya kwa sababu huenda mazingira yale ndio yakawa yanaruhusu kikawa kinaonekana kwa ule muonekano.
Lakini kila kitu, kila sehemu ilikuwa na ubora wake.
Kila sehemu ina ubora wake.
Okay, ubora gani wa Kasulu ambao hauwezi ukaja kuusahau?
Na kwa upande wa Kasulu, turudi nyuma kidogo hapo kwa Kasulu, siwezi nikasema kwamba kuna airport pale.
Ndio. Ah, wewe si umesema kila kituo ulichokifika kilikuwa na ubora wake?
Kuna unajua kwa Kasulu kiukweli, nisiwe mnafiki.
Ndio. Ndio.
Kwa Kasulu sidhani kama ile tunaweza tukisema airport tunakosea.
Tunakosea.
Ile sio airport kwa sababu unaposema airport kunakuwa kuna vigezo vya kuitwa airport.
Ndio. Okay, au kukaguliwa?
Kasulu hamna ukaguzi upo, ukaguzi ni lazima.
Okay.
Huwezi ukapanda kwenye chombo bila ukaguzi kulingana na taratibu.
Okay. Yeah.
Lakini katika vigezo vya airport ile Kasulu haina vigezo vya kuitwa airport.
Okay. Okay, vizuri sana. Msafara huo mkaja kupokelewa na kesi, na wafanyakazi wa International Center wakawaleta hadi Bowling Green.
Yeah.
Hapo mlitumia usafiri gani kutoka Nashville, Tennessee hadi kufika Bowling Green?
Kutoka Nashville mpaka Tennessee tulitumia basi ndogo.
Mlitumia basi ndogo.
Yeah.
Okay. Na mlikuwa mnaenda mnaona utofauti sasa wa mazingira baada ya kutumia usafiri wa gari, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa gari ya kwanza sasa ninyi kutumia baada ya kufika Marekani.
Na gari la kwanza tunafikiri tulivyofika New York tulichange.
New York, gari kwa ajili ya kuwapeleka hotelini.
Yeah. Kututoa mle airport Kututoa nje ili tuje tupate usafiri mwingine ambao utakao tuleta moja kwa moja kupanda nani ndege ya pili kutoka hapo New York ili kuja nani Nashville, Tennessee.
Okay. Okay.
Ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza kuchukua gari hapo New York.
Okay.
Ya, gari la pili tulikuja kulichukulia kutoka Tennessee kuja kufika hapa Bowling Green.
Asante sana. Okay, tunashukuru sana kwa yote ambayo tumeendelea kuongea na wewe na kweli unazidi kutuambia namna gani safari yako ilivyokuwa ngumu na rahisi, au sio? Baada ya kufika Marekani hapa Bowling Green, kitu gani umekiona kipya?
Kwa kweli sijaona kilicho kipya kwa upande wangu.
Kitu gani umekidharau?
Sijadharau kitu.
Hujadharau kitu.
Sijadharau kitu.
Kweli eh?
Yeah.
Na changamoto gani ambayo umeanza kukumbana nayo tokea ufike hapa?
Changamoto haziwezi zikakosa.
Okay, ya kwanza ipi?
Changamoto haziwezi zikakosa. Changamoto ambayo nimekumbana nayo na nafikiri ni hiyo moja mpaka saizi bado ipo.
Okay.
Ni kulingana na mfumo mzima wa Marekani wanavyoishi huku ni tofauti na mfumo ambao tunaoishi kwetu kule.
Okay.
Yeah. Marekani ni sehemu ambako watu kama unasikiaga ule msemo wa kusema kwamba asiyefanya kazi na asile, au hayati marehemu John Pombe Magufuli ile kauli mbiu yake alikuwa akisema kwamba hapa kazi tu.
Hapa kazi. Okay.
Ya, ndo maisha ambayo watu wanayoishi hapa Marekani. Kwa hiyo kuna ile kitu ambacho labda unaweza ukatamani labda nitoke niende sehemu fulani nikawatembelee mashikaji, nikawatembelee rafiki aidha ndugu. Huku inakuwa sio hivyo kama inavyokuwa kule kwetu.
Okay. Okay.
Nafikiri ndio changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo na mpaka saizi inakuwa iko hivyo.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakisikia kabla hujaja Marekani na baada ya kufika Marekani umeona ni cha utofauti?
Kwa kweli sidhani kama kuna kitu ambacho nitakuwa nilikuwa nakisikia afu nikaja kushuhudia kwamba ni tofauti.
Okay. Okay.
Yeah.
Baada ya kufika Marekani uliweza kupewa pesa ambazo walio wengi ambao bado wapo Afrika wanaita pesa za karibu Marekani?
Yeah, nilipata hiyo pesa.
Ulipata takriban kama vile dola ngapi?
Dola 50.
Wale wanakuambia kwamba wakifika tu Marekani wanapewa kitu cha dola 500, dola 1000 ambapo unaweza ukalipa hata deni zote ambazo umekuja nazo. Ni kweli? Ulihisi hilo jambo wewe ni kweli au?
Naweza nikasema ni kweli hata sio kweli, kwa sababu ina labda inategemea na mapokezi, labda yanakuwa kwa tofauti. Inawezekana wao wanasema hivyo kulingana na vile walivyopokelewa, aidha kulingana na kile walichokiona.
Okay.
Lakini kwa upande wangu hapana, haiko hivyo.
Okay. Miongoni mwa maneno ambayo uliyatamka kabla hujaja hapa Marekani kwa marafiki zako na ndugu jamaa, neno gani litakalokuwa la kwanza wewe kutekeleza?
Mimi bwana, kitu ambacho huwa naogopa ni kutoa tamko ambalo ni la ahadi.
Okay.
Ya, kwa sababu najua inaweza ikatokea wakati nikashindwa kulitekeleza.
Okay.
Kwa hiyo mimi huwa ni mtu ambaye siwezi kutoa ahadi. Kama nina kitu ambacho nahisi ndani ya moyo wangu, nahisi kumfanyia mtu fulani, basi nitakaa nacho ndani ya moyo wangu mwenyewe.
Okay. Okay.
Siku nikiwa na uwezo wa kukitimiza, basi nitamsurprise kwa kumtimizia.
Ina maana hujaacha ahadi.
Sikuacha nimeweka ahadi yoyote ile kwa mtu yeyote yule.
Kweli. Ehe. Haraka haraka kuna rafiki yako mmoja ambaye tunaweza tukampigia simu ukamwambia kwamba umefika salama na hiyo dola 50 ningependelea mchangie.
Tunaweza, lakini kwa ubovu wa bahati ni kwamba tayari ishatumika.
Ndio.
Ishatumika tayari.
Ndugu mfuatiliaji na mshabiki wetu wa channel yetu pendwa ya BG Online TV inayopatikana hapa kwenye jimbo la Kentucky kwenye mji wa Bowling Green. Siku ya leo tumeamua kuja kumtembelea kaka ambaye kiupande wako wewe unamfahamu kwa njia nyingine na mimi namfahamu kwa njia nyingine, mwingine anamfahamu kwa njia nyingine. Kabla ya yote, tungependelea kukukumbusha ya kwamba ukiwa na swali lolote kuhusiana na mahojiano yetu haya ambayo tumekuja kufanya na kaka, exclusive interview fupi ambayo tumeamua kuchukua ili kuweza kukuonesha mawili matatu changamoto za usafiri wa kutoka Afrika kuja hapa Marekani, unaweza kutuandikia hapo chini maoni yako ili tuweze kukuza kazi yetu vizuri. Na kama ni mgeni wa hapa BG Online TV, tungeomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoweza kuandikwa subscribe na usisahau kushare.